Ndugu zangu, tunakwenda kufanya kazi. Tunakwenda kufanya kazi kwa mtizamo tofauti. Kwanza kabisa, kabla ya kwenda kwa wananchi, tunataka tuweke idara yetu ya uelimishaji ikae sawa. Lazima wanachama wetu tuwafundishe wajue chama kinataka nini. Lazima wanachama wetu wakawe mabalozi, wakawe wakiimba na kuongea Chama cha Mapinduzi. Maana yake wanachama wetu wote nchi nzima wakielewa hayo, ushindi wetu ni wa kuteleza. Ndugu zangu wanachama, tunaenda kufanya kazi. Tutakapokwenda kuwaona wananchi, tutateremka mpaka ngazi ya kitongoji. Twende tukawasikilize wananchi wanataka nini. Twende tukasikilize kero na zikatatuliwe hapo kwa hapo. Juu ya hapo, baada ya kusikiliza hii, naomba sana watendaji nchi nzima, jipangeni. Watendaji mkajipange, kwa sababu lazima tujibu kero na kuzitatua. Hazitatatuliwa na secretariat, hazitatatuliwa huku kwenye chama, zitatatuliwa na watendaji ambao mmewekwa na Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi sisi tunakuja huko kule kwa wananchi ambao wao wanahitaji kujua chama chao kinasemaje na wanahitaji kuona raha, furaha ya kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia katika kukitangaza chama, tunataka kazi hii tukaifanye wote kwa pamoja. Maadamu wewe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kule katika ngazi zote kila mmoja ahakikishe kwa nafasi yake, kwa mapenzi yake, moyoni na akili yake, aitetee na kuilinda Chama cha Mapinduzi. Hakuna wa kufanya tena jambo hili. Hakuna mwingine atakayefanya jambo hili. Litafanywa na sisi Chama cha Mapinduzi. Ndugu Katibu Mkuu, asanteni. Ndugu Katibu Mkuu, nataka tukumbushane tu na wana Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye tulimpa ridhaa ya kuongoza serikali hii, yeye lazima tuendelee kumtetea. Yeye ni malkia wetu. Sisi ndio wafanyakazi, sisi ndio tutakao kitetea na kukifanyia kazi kwa muda wowote, iwe usiku, iwe mchana, iwe asubuhi. Kazi yetu ni Chama cha Mapinduzi na si kingine. Mheshimiwa CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu kina mama pamoja na kina baba, wasichana na wavulana, ninaomba sana kila wakati kama katibu wa uenezi nisikie kwenye mioyo yenu mkiimba kila wakati Chama cha Mapinduzi. Hivyo ndivyo tutakavyoendelea. Asante. Hivyo ndivyo tutakavyoendelea kulinda fikra, ndoto na maono ya mwenyekiti wetu ambayo mmeona ametuletea kupitia katika serikali yake ya awamu ya sita. Hivyo basi, naomba niseme mengi, huu mkutano ni wa katibu wangu. Naomba nimalizie kwamba tusubirini, tunakuja kuondoa kero na hamu ya kwenu ya kuona chama chenu kinawatetea. Kama kulikuwa na maonevu, CCM oye! CCM oye! Kama kulikuwa kuna maonevu awamu ya sita inaenda kuyamaliza.
Kama kulikuwa kuna kero ambazo hazijamalizika, zinaenda kumalizika, lakini tutajipanga tutoe elimu, tuendelee kuelimishana ili kila mmoja wetu akazungumzie Chama cha Mapinduzi, kukitetea, kukijenga na kuhakikisha kinaendelea kudumu. CCM oye! CCM oye! Naomba nimalizie, kina baba, kina kaka, CCM oye! CCM oye! Kina baba, nitafanya kazi bega kwa bega na nyinyi. Kina mama, sitawaangusha. Kama mlivyosema na kama inavyotambulika, nafasi hii toka tumepata uhuru ni mara ya kwanza kushikwa na mwanamama. Lakini CCM oye! Kwa uzoefu wangu wa miaka 18 ndani ya chama na serikali, nitaendelea kuhakikisha tunakijenga chama chetu kwa super sonic speed ili tuweze kwenda mbele. Leo chama chetu kinafahamika kimataifa kwamba ni cha pili duniani kwa amani na kuendelea kuweka demokrasia ya mwananchi mmoja mmoja. Tunataka chama chetu kiwe namba moja, na atakayeleta maendeleo hayo ni sisi wanachama wenyewe. CCM oye! Baada ya kusema hayo, niko pamoja na nyinyi, niko tayari kuwatumikia kwa sababu mimi na wenzangu katika sekretari ni watumishi wenu. Baada ya kusema hayo, naomba kusema CCM.